Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Linapokuja somo la sadaka, Bwana Yesu asifiwe. Washirika wengi huwa wanaanza kusema kwamba mchungaji ama kanisa linahitaji pesa. Bwana Yesu asifiwe. Wala nisikufiche. Kulingana na mambo mengi ambayo tuko nayo kanisani, of course tunahitaji sadaka na tunahitaji michango. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, tunahitaji sadaka lakini pia tunahitaji michango. Bwana Yesu asifiwe. Mchango, haleluya. Mchango na sadaka ni vitu viwili tofauti. Haleluya. Sasa siongelei mchango, ninaongelea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sadaka kwa mara ya kwanza kabisa kwenye Biblia imetolewa na watu wawili. Tunaona kule watu wawili wanatoa sadaka kwa mara ya kwanza kabisa. Kuna mtu mmoja anaitwa Kaini, lakini kuna ndugu yake anaitwa Abeli. Hao ndio watu wa kwanza kabisa kwenye Biblia tunaona wanatoa sadaka. Haleluya. Walifundishwa na nani hao watu kutoa sadaka? Mbona hatuoni nyuma kama kuna kutoa sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wazi kabisa, japo Biblia na haijaeleza, ni wazi kabisa Kaini na Abeli walifundishwa na wazazi wao kutoa sadaka, kwa sababu wazazi wao hawakuzaliwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Waliumbwa na Mungu. Kwa hiyo yote walikuwa wamejifunza kwa Mungu, sababu Mungu alikuwa ana kawaida ya kuja kila iitwapo leo nyakati za jioni, wakati wa jua kupunga, anasema anakutana nao, anaongea nao, anawafundisha, anawaambia yampendezayo, na katika hayo yampendezayo ndani yake kulikuwa kuna sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani Kaini na Abeli tu wagundue tu from nowhere kutoa sadaka. Na kulikuwa kuna umuhimu gani wa wao kutoa sadaka kama wazazi wao ambao wao wameumbwa na Mungu? Yaani Mungu kwa mikono yake kakusanya udongo hivi kawafinyanga finyanga, kama wazazi wao hawajatoa. Haleluya. Maana lile jambo lilikuwa endelevu na lile jambo walijifunza kutoka kwa wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwenye, ngoja nikwambie kitu, kwenye eneo la sadaka ndo eneo ambalo watu wengi wanajikuta wameachwa mbali na uso wa Bwana kwenye eneo la sadaka. Haleluya. Watu wengi wako vizuri kwenye maombi ya kufunga tatu kavu, walokole wako vizuri, wako vizuri kwenye kushuhudia, wako vizuri kwenye mambo tofauti tofauti yanayopatikana ndani ya nyumba ya ibada, lakini wanafeli katika eneo la sadaka. Yote ni kwa sababu hawajaelewa nini maana ya sadaka na sadaka ina umuhimu gani kwa mtu ambaye anaitoa. Na sio tu anaitoa, Bwana Yesu asifiwe. Sio tu anaitoa, anaitoa kwa imani. Utoaji unaoambatana na imani ndio ambao unamgusa Mungu na ambao unaoleta badiliko kwenye uchumi wa mtu, kwenye maisha ya mtu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti leo. Haleluya. Haleluya. Sikia, mara baada ya somo hili leo, sikia, hautafanya mchezo kwenye kutoa. Haleluya. Haleluya. Na nikwambie tu, ambao hawatoi mbingu wataisikia. Mimi sio kama wachungaji wengine ambao hawatoi mbingu wataisikia. Ione hii sadaka. Hii sadaka itakufanya usiende mbinguni. Ninasema wazi kabisa, sadaka hii itakufanya usiende mbinguni. Hii sadaka hii, Bwana Yesu asifiwe. Hii sadaka. Haleluya. Haleluya. Nisikie, kuna watu niliwaandikia juzi. Sikia. Hivi inakuaje? Unasema unampenda mtu na utoi kitu. Upendo unaambatana na kutoa. My Lord, my God. Sema amen. Haleluya. Mungu alipenda akamtoa mwanawe. Yohana 3:16. Tazama jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima. Akamtoa, amependa ulimwengu akatoa. Amependa akatoa. Anayetoa amependa. Haleluya. Haleluya. Usimdharau mtu anaye unasema yani huyu anatoa tu, anatoa, kapenda. Haleluya. Ngoja nikwambie wewe, hujapenda umpi mtu kitu wewe. Hujapenda umpi mtu kitu. Mia yako unaiona nyingi kwa sababu hujampenda. Ukipenda ndio ile mnasemaga mimi nakupa moyo wangu. Fikiri haya maneno haya mtu sio tu anayaongea tu kwa sababu amefurahi kuyaongea. Haleluya. Ameona, ameangalia vingine vyote kashamaliza kutoa, kilichobaki ni moyo tu.
Bwana, kama vipi, chukua moyo wangu umiliki wewe. Haleluya. Sio maneno ya kawaida mtu anayeongea. Sio kawaida upate mtu ametoa gari kwa mtu. Sio kawaida upate mtu ametoa nyumba kwa mtu. Sio kawaida. Haleluya. Haleluya. Kuna nguvu ya upendo. Upendo unamsababisha mtu atoe. Usipotoa upendi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kaini na Habili. Bwana tuangalie. Kaini na Habili. Kaini na Habili. Nini maana ya kutoa? Kutoa ni kitendo cha kuabudu kinachoambatana na imani. Kutoa ni kitendo cha kuabudu kinachoambatana na nini? Na imani. Sema kutoa ni kitendo cha kuabudu kinachoambatana na imani. Na imani. Sema kutoa ni kitendo cha kuabudu kinachoambatana na imani. Na imani. Tufungua kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3. Naomba nisaidie kusoma. Amen.
Anasema ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Ndiyo.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaini kaleta mazao, Bwana Yesu asifiwe. Kaleta mazao kwa Bwana. Haleluya. Yake kwa Bwana, sadaka kwa Bwana. Lakini Biblia inasema and Abel also brought an offering, fat portion from some of the firstborn of his flock. Akaleta sadaka yake kwa Bwana na sehemu zilizonona. Haleluya.
Amen.
Fat portion na sehemu zilizonona akaleta kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inaniambia, inasema hapa Bwana akamtakabali Habili. Wote wametoa. Bwana Yesu asifiwe. Wote wamefanyaje? Wametoa. Wote wametoa na kila mtu ametoa kulingana na alichokuwa nacho. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siongelei wingi wa sadaka hapa. Naongelea upendo ambao mtu kaubeba juu ya yule ambaye anakwenda kumtolea. Bwana Yesu asifiwe. Ni wazi kabisa hapa Mungu amemtakabali Habili kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, Habili Biblia inasema hivi, alipoleta sadaka akaleta pia na sehemu zilizonona, maana yake nzuri nzuri zilizonona za kupendeza. Hata wewe unapenda sehemu zilizonona. Hapa nani hapendi sehemu zilizonona hapa? Haleluya. Haleluya. Uwekewe miuyoga hapo, uwekewe na kuku hapo. Uwekewe miuyoga hapo, uwekewe na kuku hapo. Unakula nini? Haya, tufanye hivi, uweke mboga ya majani hapo, mitembele hapo, uwekewe hapo na rosti hapo, makange hapo ya kitimoto. Sawa, mboga za majani zinaongeza damu. Ni kweli. Lakini utachagua wewe na kujua utachagua makange. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu matembele utakula kesho. Kwa sababu matembele kwanza ni rahisi kununua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na jambo la kwanza, ameleta sadaka sehemu zilizonona. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ameleta, lakini kama hazijanona akaleta na iliyonona. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Sasa jambo la pili ni lipi? Jambo la pili, huyu jamaa imani. Sema amen. Imani, imani kwa Mungu wake anayemwabudu. Haleluya. Haleluya. Upendo kwa Mungu wake anayemwabudu. Sema amen. Kwa hiyo sadaka ni kuabudu. Ibada inakamilishwa na sadaka. Na anayetoa lazima awe na upendo juu anayemtolea. Usipokuwa na upendo ndipo utakasirika, utakunja sura wakati wa kutoa. Haleluya. Utakasirika wakati wa kutoa. Tunaona wengi wakati wa kutoa anajinunisha tu, umekunja sura. Umekunja sura, sikia, unaharibu ibada yako. Umesifu vizuri, umeimba vizuri, lakini kwenye kutoa